Sana TV.
Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allah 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 Allah, la ma shaa Allah, hawla wala quwwata illa billah. Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Nakuja hapa. Allah Allah
Taratibu, mmoja mmoja,
Allah Allah Allah,
mmoja mmoja.
ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
ما شاء الله، لا حول ولا قوة
Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
إلا الله، ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Allah
ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Allah Allah Allah,
الله
ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
إلا بالله. الله الله. Allahumma adhillana tahta dhilli arshika yawma la dhilla illa dhilluka.
Ya amin.
Mungu, kwa kitendo hiki tuomba Mungu tufunike katika kivuli cha arshi yako siku ambayo hapana kivuli ila kivuli chako, wala baqiya illa wajhu.
Amin.
Naomba kila mmoja wetu mwepushe na uoga, wasuil umri, na umri uliopetu mbaya, wa fitnata sadri, na mitihani na mabalaa ya mawazo katika vifua vyetu, wa adhabil qabri.
Amin. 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 Amin.
Naomba kila mmoja mwepushe na adhabu ya kaburi.
Amin.
Allahumma innaka ta'lamu annana ala isaatina wa dhulmina wa israfina fi amrina fa inna lam naj'al laka sahibatan wala walada.
Amin. Amin.
Mungu, wewe wajua kwamba sisi pamoja na madhambi na makosa mengi tuyatendayo, lakini tumekuamini wewe Mungu, na tusi katika wale waliosema kwamba wewe una mke wala una mtoto wala kufu wala nida.
Amin.
Tuamini wewe ni Mungu ambaye huna kifanano wala mwenza.
Amin.
Fa in tuadhibna, kama tumekosea tukastahiki adhabu, basi hilo ni kosa letu, lakini tuamini kwamba wewe ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kurehemu.
Amin. Amin. Amin.
Wakfina sharra al-ashrar, na tuepushe shari za wenye shari. Waatiq riqabana wa riqaba abaina ummahatina ikhwanina wa auladina minan nar. Na nakuomba Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe naomba utuache huru na moto, sisi, mama zetu, baba zetu, ndugu zetu, watoto wetu wote, naomba utuandikie haki ya kuachwa huru na moto.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ftah li adiyatina abwab al-ijaba.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Mungu, naomba Mwenyezi ufungue kwa ajili ya dua zetu tunazoziomba leo milango ya kujibiwa.
Sema
Kila tutakachokiomba leo Mwenyezi Mungu naomba utupe.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbul Alamin, ya man idha sa'alahu al-muttarra ajaba, wewe ambaye ukiombwa na mtu aliyetingwa wamwitikia, naomba itikie maombi yetu yote ya Rabbul Alamin.
Amin.
Na kuomba Mola, tazama katika nyoyo za waja wako, kila mwenye shida yake, kila mwenye haja yake, kila mwenye tatizo lake, kila mwenye lengo lake ambalo lakafiha ridha, ndani yake maridhiano, Walana fiha salah, na sisi ndani ya jambo hilo tuna mambo mazuri, illa qadaitaha, ila yote Mwenyezi Mungu yatibu. Ya Mwenyezi Mungu, wengi huja hapa akiwa na magonjwa, ishfina bishifaika, tutibu kwa ponya zako, wadawina bidawaika, na utuponye Mola kwa dawa zako, waafina min balayaka, na tuepushe na mabalaa yako ya Rabbal alamin. Allahumma la tajal dunya akbara hammina, Mungu naomba utufanye kamwe isiwe dunia ndiyo hima yetu kubwa ya kuipata, wala mablagha ilmina, wala isiwe ndio ukomo wa elimu yetu. Elimu yetu ivuke iwe itambue akhira, na ifanye kwamba kwa kutambua hivyo akhira, malengo yetu yote yawe ni kuitaka hiyo akhira ya Rabbal alamin. Rabba samawati wal ardi, ewe Mola wa mbingu na ardhi, Rabbal arshil azim, Mungu wa arshi iliyokuwa tukufu, Rabbana wa rabba kulli shay, wewe Mola wetu mlezi wetu na mlezi wa kila kitu, Falikul habbi wan nawa, wewe ambaye unaifungua tunda tumba na kokwa, unzila Taurati wal Injil, Mungu aliyeshusha Taurati wa Injil wal Furqan na Quran, naudhuka min sharri kulli dhi sharrin anta akhidhun binasiyatihi. Mungu naomba mkinge kila mmoja wetu na shari yoyote aliyokuwa na shari, chochote kilichopo duniani wewe unakishika unakikokota utakapo ya Rabbal alamin. Allahumma habib ilaina taa, Mungu tupendezeshe kutii, wakarih alaina alfusuqa wal isyan, na tufanye Mwenyezi Mungu tuchukie ufasiki na maasi ya Rabbal alamin. Allahumma anta awwalu laysa qablaka shay, Mungu wewe ndio wa mwanzo, hakuna kabla yako chochote. Wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, na wewe ndio wa mwisho, hakuna chochote baada yako. Wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, na wewe ndio Mungu uliokuwa dhahir, hakuna aliyekuwa dhahiri kuliko wewe. Kwa sifa hizi zote tulizozitaja, asiondoke hapa mtu akiwa na ombi, akiwa na shida, akiwa na haja ile mwekidhi. La tadana lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, usitufanye tukaondoka hapa tukiwa na dhambi ile umetusamehe, wala aiban ila satarta, wala aibu ile umeiondoa, wala maridhan ila shafaita, wala mgonjwa ile umemtibu, wala dainan ila qadaita, wala deni ila umelilipa, wala hajata min hawaiji dunia, wala haja zozote miongoni mwa haja za kidunia ambazo waja wako hao waliojaa hapa wanazo, ila qadaitaha, ila yote kila Mungu omba omba, amenyosha mikono, unataka waondoke bila kupewa.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Amin,
Mungu wape. Mwenyezi Mungu si kama wamenipokea mimi, wamekupokea wewe, kwa sababu mimi nimetoka kwenye nyumba yako tukufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu siwanyime, uwape kila mmoja.
Amin,
Na wewe lau kama angekusanyika watu wote wa dunia ala saidi wahid, katika kiwanja kimoja, kila mmoja akaomba atakalo, ungewapa wote na wala usingepungukiwa chochote katika ufalme wako. Kwa nini hawa usiwape? Mungu kila mmoja mpe, mwangalie katika moyo wake ana nia gani, mpe. Mwangalie shida yake ni ipi, iondoe. Angalia jambo lake ni lipi kubwa ambalo mimi nawaombea wao, wafanye wampende Mungu na wampende Mtume. Allahumma ruzukna hubbaka, Mungu turuzuku penzi la kukupenda wewe zaidi kuliko kitu chochote. Wa hubba man yuhibbuka, na penzi la kumpenda kila aliyekuwa mpenzi wako. Wa hubba amali yukaribuna ila hubbika, na turuzuku kupenda amali ambayo itatuweka karibu na mapenzi yako. Wajal hubbaka ahla ilaina min alma'i albaridi lidhaman. Kisha Mungu nakuomba itikia dua hii wala usirudishe. Fanya mapenzi yako na ibada yako ndiyo starehe kubwa ya mioyo yetu kuliko maji ya baridi yalivyokuwa burudani kwa mtu mwenye kiu. Allahumma nas'aluka aljannata ya ilahi, Mungu sisi twakuomba pepo yako ee Mola wetu, wa naudhu bika minan nar, na tunajikinga na moto wa jahannama ya Allah. Allahumma nas'aluka aljannata wa naudhu bika minan nar, Mwenyezi Mungu twakuomba pepo, wa naudhu bika minan nar, tunajikinga na moto wa jahannama. Habib ilaina taa, tupendezeshe kukutii, wakarih alaina fusukh, na tufanye mwenye tuchukio fasiki na maasi ya akramal akramin. Allahumma idha akrata ahla dunya bidunyahum, Mungu pale utakapostarehesha watu wa kidunia kwa kuiona raha dunia yao, si twaomba sisi, tunaomba ya Rabbi, sisi tunaomba ya Karim, tupe mapenzi yetu na starehe yetu katika kupenda wewe na kukuabudu wewe ya akramal akramin.
Wa ya jadal ajwadin. Sanaka kama amartana, tumekuomba kama ulivyotuamrisha. Fastajib lana kama wa'adtana, naomba tuitikie kama ulivyotuahidi. Innaka la tukhlifu al-mi'ad, hata wewe kinyume na ahadi yako ya Mola ya ilaha wa walin wa
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allah Rabbi
Salli alayhi.
لا يسلم في حب سيدنا محمد نور لبدر هدى متمم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi
على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
سلم قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجوده متيا.
اللهم صل على محمد ربي صل عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa
سلم ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول نبي مكرم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa
وصل على محمد ربي صل عليه وسلم.
سلم اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كونعين.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi.
وسلم ثم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد ربي صل عليه
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli
وسلم.
وسلم.
صلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم.
اللهم صل على محمد ربي صل عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad ya
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله عليه.
Jambo lenu hapo nataka nipite. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا
Miwani yangu
مستدرا فإذا البركات على ما ناله وأولاه. وأثني بحمد موارده سائغة هنية
Nabii Mashairi naye anataka kupokea naye kaandaa.
ممتطئا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بتقدم والأولية المنتقل في أغرى الكريمة والجبال. وأستمنح الله تعالى عنوانا يخص العترة الطاهرة النبوية
Sallallahu alayhi.
ويؤم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستجد به هداية للسلك الصول الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطأ.
اللهم صل وسلم.
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا
صلى الله عليه.
ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلا.
اللهم صل وسلم.
وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية،
صلى الله عليه.
فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سيدي من شيخ سيدي آية tumsalie Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية،
صلى الله عليه.
توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله،
اللهم صل وسلم عليه.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية،
صلى الله عليه.
ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
اللهم صل وسلم عليه.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية،
Pengine.
وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى.
اللهم صل
حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية،
صلى الله
وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلاة الله عليك، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيبي، سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسن كما رأينا قط يا وجه السرور. النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيبي، سلام عليك، صلاة الله عليك. أنت الشمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدور. النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا Salamu alayka, salawatullahi alayka, sallallahu ala Muhammad, salawatullahi alayhi wa sallim. Mtume sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wa sallim. Marhaba, kaffir anni dhunubi, haba Allah waghfir anna sayiati. Mtume sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wa sallim. Haba Allah anta ghafarul khataya, haba dhunubi mubiqati. Mtume sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wa sallim. Marhaba Allah alimu sirri wa akhfa, marhaba Allah mustajibu da'awati. Mtume sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wa sallim. Marhaba Allah rabbi farhamna jami'a, haba Allah bijamii salihati. Mtume sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wa sallim. Haba sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wa sallim. Haba rabbi farhamna jamia, marhaba bijamii salihati. Haba sallallahu ala Muhammad salawatullahi alayhi wa sallim. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية،
Sallallahu alaihi.
فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف الشذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
صلى الله.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyotupa ya mimi kwenda hija na kurudi salama. Hii ni shukrani kubwa kwa Mungu kwamba ametaka tukutane tena. Kisha najisikia haswa kweli kweli nishukuru tena kwenu nyinyi kwa upendo wenu na mawada yenu kwangu, kiasi kwamba nikiziangalia nyoyo zenu zina furaha ya kunipokea na zina dua nyingi za kuniombea kuliko hata zile ambazo mimi naombeni nyinyi. Mungu awape kwa kila nia njema mliokuwa nayo, kila jema mlioniombea na kila jema nililowaombea Mungu alikubali.
آمين.
Na kila jema lililoombwa na hujaji yoyote kutoka nchi yoyote ulimwenguni, Mungu naomba hayo aliyoomba huyo alhaji awape watu wangu hawa waliojituma ukweli wa kujituma kuja kunipokea katika siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu, dua hizo zisiishie katika darasa langu ambalo liko katika mji huu wa Dar es Salaam, lakini Mungu apeleke dua hizo kwa Watanzania wote na viongozi wa nchi yetu, akiwemo kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu, hizo dua zilizomwa mama imamu kule naye mpe, na safu yote ya uongozi nao wape, kwa sababu wao wakipewa dua zilizoombwa kwa dhati na mahujaji watakuwa wameombewa kwamba Mungu awape salama na amani na kheri za dunia hii na akhira yetu.
Amin. Amin. Amin.
Mungu, nakuomba wote niliowataja hapa waweke katika kundi la wale waumini ambao umewataja katika surati Sajda kwamba innama yu'minu biayatina, hakika huziamini ukweli wa kuziamini aya zetu, alladhina idha dhukiru biha, wale ambao wakikumbushwa kwa aya hizo, kharru sujada wasabahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun, huporomoka chini na kusujudu na kumsabihi Mola wangu, na wala wao kama hawana kiburi. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu, wanadarsa wangu hawa na nchi yangu ifanye ijawe watu wa sura hii ambao wakitajwa Mungu wanamsabihi na kumhimidi na wala kama hawana kiburi. Mungu ataja waja hao kwamba tatajafa junubuhum anil madaji'i, mbavu zao hukataana na vitanda vyao, yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa, kazi yao ni kumwomba Mola wao wakiwa na hofu kubwa na tamaa ya kuitikiwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile tulichowapa riziki tuliowapa, basi nao wanaamua kuitoa kupa wengine. Mungu naomba ijalie darsa langu hili na Watanzania wote tuwe katika sura hiyo.
Amin.
Mungu anasema fala ta'lam nafsun ma ukhfiyat lahum min qurrati ayunin, watu wenye sura kama hiyo, wenye imani kama hiyo, wanafanya yote au wakiwa hawajui nafsi zao zimeandaliwa malipo gani kwa Mola wao, malipo ya kuzifurahisha nyoyo zao na macho yao, jazaa bima kanu ya'malun, ikiwa ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Mungu tujalie katika wale ambao utawaidhika kwa aya zako. Mungu, mimi ninachoomba hawa waja wako walikuja hapa, kila mmoja na lake alilokusudia. Mungu mpe hilo, lakini Mungu naomba wape wawe miongoni mwa wale wakisikia ya Mwenyezi Mungu wanaitika na kutetemeka na kusujudu na kusabihi, usiku wanaamka wazungumze na wewe Mungu. Nasema hivi kwa sababu hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka wa Hijiria 1447. Baada ya siku mbili tutaingia katika mwaka 1448. Mungu alijalia mwaka mpya wa Kiislamu uwe unaingia katika kipindi baada ya kumaliza hija. Baada ya hija kisha ndio mwaka mwingine unaanza katika mwezi wa Muharram ambao ni katika miezi mitukufu ya Kiislamu. Kana kwamba Mungu kaamua watu watakapoanza mwaka mpya wauanze na nguvu mpya ya kuipenda akhira kuliko wanavyoipenda dunia, kwa sababu matendo yote yaliyo katika ibada ya hija ni tafsiri sahihi ya mtu kuipenda akhira kuliko kuipenda dunia, lakini tafsiri sahihi ya kwamba Mungu ndio peke yake wa kutiiwa na vingine vyote viko chini. Penzi la Mungu linatakiwa liwe juu zaidi kuliko penzi la kitu kingine chochote. Hivi nikizungumza hapa nafurahishwa na baadhi ya watu ambao Mungu kawajalia kukaa karibu na mimi hapa, vile nikisema waitikia vichwa vyao, Kwa kuonyesha wazi kabisa haya yanayoingia, naomba hata waliokuwa mbali ambao siwaoni wajue kwamba ninachowaombea mwaka wao huu tunakwenda nao uwe ni mwaka wa kumpenda Mungu zaidi kuliko wanavyopenda chochote.
Amin ya
Allahumma rzuqna hubbak, Mungu turuzuku penzi lako, wa hubba man yuhibbuk, na penzi la kumpenda kila aliyekuwa mpenzi wako, wa hubba amali yukaribuna ila hubbik, na kupenda amali ambazo zitatuweka karibu na mapenzi yako.
Amin.
Wajal hubbaka ahla ilaina min alma'i albaridi lidhaman, kisha Mungu jalia mapenzi yako yawe ni burudani na starehe kwetu kuliko maji ya baridi yalivyokuwa burudani kwa mtu mwenye kiu. Mungu tujalie tuwe kama Mtume Ibrahim katika kukupenda. Mungu tujalie tuwe kama Mtume Ibrahim katika kutii, yeye na familia yake.
Amin.
Mwaka umeanza baada ya tukio hili ukiwa unamwambia Muislamu, wewe ili uweze kufanikiwa, mpende Mungu kuliko chochote, mtii Mungu kuliko chochote. Hawa wawili unawapenda zaidi kuliko Mungu. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu, hakika mpenzi kwa yule ampendaye ni mwenye kutii. Basi hata kama penzi hilo ni mimi Mungu wako unayenipenda, nimekuamrisha umchukue mke wako na mwanao pekee ukiwa na umri wa miaka zaidi takriban 100, uende ukamtupe kilomita chungu mzima katika jangwa. Nadhani kuna mahujaji hapa, mahujaji wapo eh? Hamkuwatambua? Siku nyingine kama hivi muwaulize, na mimi najua mpaka mwanadarasa mmoja tunaye hapa. Kama wapo naomba nyoshe mkono. Mahujaji waliohiji mwaka huu, ile mmoja pale, mwingine waliohiji mwaka huu. Haya, hawa waliohiji mwaka huu, mmoja wale niliokuwa nakaa nao karibu, ambia mwayaona haya mawe ni mawe matupu shekhe, wala sio mchanga kama huu, mawe matupu, jua kali linaunguza. Yaani wewe ukienda kuoga Tanzania unatafuta maji ya moto ili uyachangamshe maji yako ya kuoga. Lau kama utakuwa unaishi katika nyumba isiyokuwa na AC, haina air condition, Saudi Arabia, ukitaka kwenda kuoga utatafuta maji ya kwenye friji upoze maji ili uweze kuyaoga kwa jinsi yalivyokuwa ya moto. Katika ardhi kama hiyo, akamchukua mke wake na mwanake akawatupa pale, tena bila taarifa. Sio unajua mke wangu mpaka anza kutengeneza, unajua mke wangu hihi, unajua mimi shekhe, sasa unajua mambo ya shekhe naye alivyo, inabidi nikuchukue nikakutupa. La, hapana. Alimwambia twende. Wakenda, walipofika hapo kwenye mawe matupu, milima mitupu. Wewe unajua ukimwambia mtu mlima anaona una miti, ule ni mlima jiwe, ndiyo mawe ya pale Maka yalivyo. Akamwacha pale yeye na mwanawe, akaugeuka akaondoka, tena kwa amri ya Mungu, kwa sababu ule mtihani sio wake yeye peke yake, bali ni wa yule mwanamke pia, ni wa yule mtoto pia. Alivyotupwa pale, aligeuka na kwenda bila kumwambia. Basi mwanamke akasema, ya Ibrahim, Ibrahim, unatuachaje hapa? Mbona unaondoka? Ibrahim hakujibu. Mbona unaondoka? Ibrahim hakujibu, mpaka alipofikishwa yule mama kusema, au Mungu kakuamrisha? Alipomtaja Mungu ndipo Ibrahimu akageuka akamwambia, naam, Mungu kaniamrisha ni uweke hapa ili uweze. Ndivyo Mungu alivyotaka nikuchukue nikutupe katika ardhi hii ambayo haina chochote. Mwaka wa Kiislamu unaanza kwa tukio hilo na unatoa ujumbe kwa yeyote afikie kumpenda Mungu na kumtii Mungu kama alivyokuwa Mtume Ibrahim na familia yake. Kwa hiyo hata masomo tutakayoyatoa katika mwaka mzima huu itakuwa yanalenga kukunyanyua wewe uwe katika kiwango hicho cha kumpenda Mungu kuliko chochote. Lakini si hivyo tu, akarudi Mwanamume anaondoka pale, sio kwa aenda kwingine, aenda kwa mke mkubwa. Anaondoka kwa wewe mke mdogo mwenye mtoto, anaenda kwa mke mwingine. Ni ujumbe kwa wake wenza, ni mjumbe kwa wake wenza. Pale ambapo inapotokea jambo likaonekana kama mwenzako kafadhiliwa kwa zaidi kuliko mwingine, basi wewe useme mimi sifanyi jeuri yoyote kwa mume wangu huyo, kwa sababu Hajar alisema in kana Allahu amaraka bidhalika fasaman wa ta'an li amrillah, nasikiliza na kutii amri ya Mungu. Akaenda kwa mke mkubwa. Mwaka mpya unaingia ukiwa unatoa mjumbe, hakuna lolote linaloweza kuitwa baya ama zito kwa muumini, muda wa kuwa anaweza kulitumia kumkurubisha yeye na kumwingiza peponi na kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo nyote mlioko hapa mjiandae mwaka wenu uwe wa sura kama hiyo. Na jinsi ilivyo mitihani, sio kwamba ukipasi mtihani huu basi Mungu akuacha wewe. Uko katika mitihani ya Mungu mpaka pale ambapo siku ya kutoka roho yako. Mungu akutosheka kwamba Ibrahimu katii jambo lile la kumchukua mke na kumtupa ilikuwa litoshe, lakini akampa mtihani mwingine. Falamma balagha mahu saya, alipofikia kipindi cha kwamba sasa anaweza kwenda naye safari zake, akasema kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, mimi naona usingizini, anni adhbahuka, kwamba mimi nakuchinja wewe. Fanzur madha tara, niambie wewe waonaje, nitekeleze amri ya Mungu? Mungu anasema watu watakaoingia motoni ni wale ambao wana sifa ifuatayo. Anasema Mwenyezi Mungu, dhalika biannahum mustahabbu alhayata dunya ala alakhirah, wataingia motoni ni wale ambao wameyapenda zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira. Dhalika, Surat An-Nahl aya 107. Dhalika biannahum, kuingia kwa motoni. Mungu asema namna watakavyoingizwa motoni hao wanaoipenda dunia zaidi kuliko akhira. Mnasikia wanadasangu, wapenzi wangu, wallahi sijawapenda kama sijawatakia pepo. Kama siwatakii pepo sijawapenda. Kama nawapenda kweli, basi mimi niwatakie pepo, niwaombee pepo na niwaombee muwe katika sifa za wale waendao peponi. Mungu anasema anawataja watu watakaoingia motoni, alafu anakuja kutaja sababu ya wao kuingizwa motoni. Anasema hum yastarihuna fiha, watakapotupwa katika huo moto wa jahannama. Yani mimi na wewe tuna hatari ya kutupwa katika moto wa jahannama. Tutapiga kelele tukisema rabbana akhrijna, Mola wetu naomba ututoe katika moto wa jahannama, naamal salihan, twende tukatende mema, ghaira alladhi kunna naamal, kinyume na yale tulikuwa tukiyatenda duniani. Tutakuwa tunaambia Mungu, Mungu tutoe, Mungu tutoe. Mungu atatujibu, awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, nyinyi mmeniomba niwatoe katika moto wa jahannama, sikuwa mmewapeni umri unaofanana na wenzenu wengine, nimewapa umri kama huo, wakatenda mema wakawaidhika, wajaakumun nadhir, na mwonyaji kawaijia nyinyi akiwaambia kwamba kuna haya yafuatayo. Sasa wewe mwanadarasa ambaye leo upo, ambaye umekuja hapa, pengine Mungu akuondolee shida yako, Mungu aiondoe shida yako na inshallah imeondoka.
Amin.
Lakini je, hukuona baada ya kukupa kuombea dua nimekueleza haya? Je, ujumbe huu kwako haujafika wa kwamba kuna moto wa jahannama? Basi Mungu atakwambia siku ile ulipokwenda kuomba dua zako zikaitikia, yule shekhe alikuambia uipende akhera zaidi kuliko unavyoipenda dunia. Wajaakumun nadhir, na kawaijieni mwonyaji, si watoeni katika moto wa jahannama. Fadhuku fama lidhalimina min nasir, endelea kula na kuonja adhabu kali ya jahannama, huna kunusuru. Mungu anasema sababu yake nini? Anasema Mwenyezi Mungu, inna Allah alimul ghaibi samawati wal ardh innahu alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi ya yote yaliyoko katika mbingu na ardhi, yeye anayajua yaliyomo vifuani mwao.
Anataka kuelekeza nia, anaanza dhalika, hayo yote yametokana kwa sababu istahabu alhayata dunya, wameyapenda zaidi maisha ya dunia kuliko vile wanavyoyapenda ya akhera. Unaangalia faida za dunia tu ndio zinazokupeleka mbio, huangalii akhera utakwenda kupata nini. Mimi nakuombeni wapenzi wangu mliokuja kunipokea, kila mmoja atie nia na kwamba kuanzia sasa aipende akhera kuliko dunia, na kwamba yeye juhudi zake baada ya hapa ni kuona akhera yuko peponi na wala sio motoni. Mungu anasema man kana yuridu la ajila, yule atakaye faida hapa duniani ya haraka haraka, ajalna lahu, tutamtangulizia hayo ayatakayo, fiha liman nasha, kwa tumtakaye ndio tutakayempa. Lakini sio tu kila anayetaka dunia, sio kila mmoja tutampa. Wengine wataitaka dunia na tutawa nyuma, lakini mwenye kutaka kidogo na ambao tutawapa. Lakini man arada al-akhirah, lakini yule ambaye aitaka akhira, wasaa laha sa'yaha, baada ya kutaka akhira akaenda nyendo za wale waitakayo akhira, wa huwa mu'min, hali yakuwa ni mu'min, fa ulaika kana sahun mashkura, hao ndio matendo yao yatakuwa ni yenye kulipwa na kushukuriwa na Mungu siku ya Kiyama. Mwaka wa Kiislamu unaanza hivyo. Ninaombeni nyinyi nyote mtie nia hiyo. Hamuwezi moto. Yule anayeona bora nikaungue moto, naomba aanze kufanya mazoezi ya kujichoma hapa duniani, basi tumuone kwamba kweli anaweza. Chukua njiti ya kibiriti, washe, weka kwenye kidole chako, tuone kama unaweza kuvumilia. Huwezi. Kama umeweza, basi kuna zoezi nyingine, endelea. Jifanye kwamba umeingia jikoni, ukiwa mwanamume jifanye kama umekwenda kumsalimia mkeo, alafu kaepua chungu kakiweka kando, jifanye ule moto ni stuli, kalia, tuone unaweza kumvumilia pale kwa muda gani. Hatuwezi moto. Sasa wajionaje uje ukae katika moto miaka yote? Tutie nia kwa, yani nia zenu zote nazikubali, kwamba tupate kodi ya nyumba, Mungu mpe, kwamba tupate mume awe wa kheri, inshallah Mungu akupe, mpate mke awe wa kheri, mpate kazi iwe ya kheri, Mungu yote wape. Lakini mimi naomba uwape mapenzi ya akhira kuliko dunia,
Amin. Amin ya rabbal alamin.
na mimi mwenyewe usiniache nyuma ya Rabbal Alamin.
Allahumma amin ya rabbi.
Tukifanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tutakuwa katika waja wema ambao wanastahiki kuingia katika pepo iliyokuwa tukufu.
Amin.
Ama tukiwa wakaidi, tukawa haya niliyosema maingilia sikio la kulia akatuelekea kushoto, basi tufanyeje? Lakini tujue kwamba utajuta siku hiyo. Allahumma, e Mola wetu, ilahana, Mola wetu, wa sayyidana, na Bwana wetu, wa maulana, latafta fayassarta, ni wewe ambaye kwa upole wako na hekima zako uliyafanya mambo akawa mepesi.
Amin.
Naomba uendelee kuyafanya mepesi kwetu. Wa naamta faajbarta, na ukatuneemesha na ukatulazimisha kutenda baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuwatende.
Amin.
Mungu tujalie tuwatende.
Amin.
Waraaita fasatarta, na ushaona dhambi zangu zetu nyingi tukizifanya, ukatustiri, hakuna anayezijua, lau tukawekwa mbele hapa tutakimbiana wote.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Waataita faanamta, na ukatupa neema nyingi na ukatupa na ukatuneemesha.
Amin. Amin.
Fa inna atanaka fabifadlika, sisi leo tukitia nia kutii ukatupa, basi hizo kwa fadhila zako. Wa in asainaka fa bijahlina wa ghayina, na kama tukikuasi ni ujinga wetu na upotevu wetu. Mungu naomba tuondoe katika upotevu wetu.
Amin.
Allahumma la tunsina dhikraka, Mungu naomba tusahaulishe kukutaja.
Amin. Amin.
Wala tuwallina ghairaka, wala usitupe msimamizi asiyokuwa wewe.
Amin. Amin.
Wala tuamina makraka, wala tusitufanye tukajiaminisha kwamba tushaongoka, hatuwezi kupigwa mwereka tukaingia motoni.
Amin.
Wote tuweza tukaingia motoni, hata kama tukuacha Mungu vipi, muda wote tu tunakuogopa wewe.
Amin.
Wala takshif anna sitraka, na kamwe wayuzaki aqlana, na kunuru na kukunjuka kwa kifua ambako Kutatia nuru katika macho yetu na kuyatakasha macho yetu.
Amin.
Wayuathira hawasiana, na unaziona hela unaona uziibe, tuone miale ya moto katika zile hela.
Amin. Amin.
Wasakhirana ma fi barrika wa bahrika, na ndio kwamba Mwenyezi Mungu tusakhirishie vyote vilivyo katika bahari yako na pepo yako na bahari yako miongoni mwa kheri.
Amin. Amin.
Naomba uzishushe kwetu, tufungulie riziki.
Amin.
Mungu, kila mmoja naomba mfungulie katika riziki yake na kipato chake, kuanzia leo kibadilike kiwe kingine.
Amin. Amin.
Wa barakatin sarratin, na naomba utufungulie baraka nyingi katika kila jambo zitakazotia furaha.
Amin. Amin.
Allahumma tanamu luyun wa tankadiru nujum wa anta hayyun qayyum. Mwenyezi Mungu, vyote hulala duniani lakini wewe hulali.
Amin.
Wewe ndio Mungu msimamizi wa kila kitu. Naomba uyasimamie maisha yetu na ujalie mwaka wetu huu uwe ni wa kheri.
Amin.
Lakini niombeni kila la kheri na nimefurahi sana, na Mungu asiwafanye mkaondoka hapa bila kupata zawadi zake.
Amin.
Na kwa sababu maji ya Zamzam ya kuwatosha nyote mimi sina, Mungu ajalie maji yangu yale ya dua yaliyoko pale, Mungu yatie nguvu na baraka zaidi, hata waliokushanunua ambao wanayo hapo, Mwenyezi Mungu atie nuru na baraka, iwe kama ndio maji yangu ya Zamzam leo hapa. Barakallahu fikum wa alaikum.
Sasa
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wa hadina ila alhaqqi ila tariqa mustaqim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Natumai umzima.
huyo anatembea lete hichi.
Natumai umzima na kuita lako jina kutoka ndani ya shina la moyo wangu.
Tumpe aende nacho tuweke mfukoni. Lete hapo.
Hiyo vua sasa.
Natumai umzima na kuita lako jina kutoka ndani ya shina la moyo wangu. Zisipite siku nzima sijakuona wajina, labda niwe nguvu sina sadiki wangu. Tahiyatu ahli ljannati fima bainahum, popote ulipo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, nakupa hai. Assalamu alaikum, ewe mpenzi wangu, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, nakupa hai. Assalamu alaikum, ewe mpenzi wangu, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe mbona hii
Kutunza inaruhusiwa. Mimi nikiwa mbali na wewe,
sio unaenda tuza au unakuja akababaika kwako.
nikiwa mbali na wewe lazima nikujulie hali. Kupatwa na kiwewe, yani huwa dhaifu hali. Oh, mpenzi, assalamu alaikum, mpenzi,
Ahli aljannati fima bainahum. Assalamu alaykum, nakupa hai. Assalamu alaykum. Assalamu fil jannati fima bainahum. Popote ulipo baba, assalamu alaykum, nakupa hai. Assalamu alaykum, ewe mpenzi wetu, assalamu alaykum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakupa hai. Assalamu alaykum. Na hii hapa ni kwa ajili ya uradi mtukufu aliotufundisha baba yetu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tunaikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa uradi huu kutokana na mafundisho ya baba yetu. Ewe Mola mnanhaji, naja kwako kwa unyenyekevu, nishushie latifu wako, niondolee ukunjufu. Dunia imejaa hiana, kimbilio langu ni kwako, ndani ya kiza totoro, kwa uradi najipwekesha. Kweli nilikuwa mtoro, mtumwa narudi kwako. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mola wangu, ninakuja kwa tadharura mlangoni kwako, nimebeba madhambi na jaa, kuomba maghfira yako. Dunia ni ghururi, hainipi kanaa ya moyo, niponye kwa ihsani, ni fadhila zako. Ndani ya kiza totoro, kwa uraji najipwikisha, kweli nilikuwa mtoro, mtumwa narudi kwako. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Na ujumbe wetu wa mwisho kwa kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sana mpenzi wa Maulana Muhammadi wetu nabia, haijawahi onekana mfano wako hakuna. Muhammadi wetu nabia, sisi umma wako wewe letu ni kukuswalia, tunakupenda wewe wetu mzuri nabia. Nataka kwenda kwako peponi, naogopa kuzama kule shimoni. Rasulur rahati, utajo wako ni faraja. Rasulur rahati, utajo wako ni amani. Rasulur rahati, utajo wako ni faraja. Rasulur rahati, utajo wako ni amani. Peponi kuna mambo mazuri, lilo kubwa ni wewe Rasuli, umepambwa kwa rangi.
Bamko, umeua bamko, mimi nikaa hapa. Umetisha baba.
Peponi kuna mambo mazuri, lilo kubwa ni wewe Rasuli, umepambwa kwa rangi nzuri, utajo wako ni dawa. Nishike mkono Mtume, unipeleke peponi, kwa zangu ibada kufanikiwa sioni. Nishike mkono we Mtume, unipeleke peponi, kwa zangu ibada kufanikiwa sioni. Sisi umma wako wewe, letu ni kukuswalia, tunakupenda sana ewe mzuri nabia. Nataka kwenda kwako peponi, naogopa kuzama kule shimoni. Rasulur rahati, utajo wako ni faraja. Rasulur rahati, utajo wako ni amani. Rasulur rahati, utajo wako ni faraja. Rasulur rahati, utajo wako ni amani. Sallu ala Taha Muhammad al-Mansur, Muhammad al-Mu'min, Muhammad, Muhammad. Sallu ala Rasul Rahmati, Muhammad al-Mubarak, Muhammad al-Mudaththir, Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Kuunga mkono. Lau kama ungekuwa umeimba mimbo hiyo akina Mzee Yusuf na nani, wengine wangekutunza kuliko sisi, lakini naomba malaika mbinguni wakutunze.
Amin ya Rabb.
Navumilia katika hii dunia, wala followers huwezi kupata. Followers wako ni malaika, hawatumii mitandao ya kidunia. Kwa hiyo wewe tumia, endelea hivi hivi, utaona followers wako siku ya Kiyama.
Amin.
Usijali umaskini. Najua hivi sasa ungekuwa na magari na manini, na hii mimi nimekuzuia mimi, nimeamua nikuchinje.
Allah.
Na kuna wengine sio peke yake nimchinja, wako wengine nimewachinja. Nitakuja kuambia nilivyowachinja siku yake. Kila mmoja mchinje mwanawe kwa ajili ya Mungu.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi babangu alinichinja. Yeye ni msomi wa kizungu, mimi mwanawe wa kwanza wa kiume. Kunichinja kwake akasema utasoma dini, usomi kizungu.
Haya, naomba niwaulize, nimeikosa dunia? Yeye kataka niipate akhira na dunia nayo imekuja. Kwa umri niliokuwa nao, kama ningekuwa nimeajiliwa serikalini nishastaafu, lakini hivi sasa ndio naanza. Uongo wazee mlioko huko nyuma, kwa profession yangu sasa mimi ndio naanza, ni kijana miaka 25 ndio nahitajika zaidi. Alikuwa na akili kubwa yule mzee, Mungu amrehemu na mweke mahali pema peponi.
Amin. Amin.
Yeye na mama yangu.
Amin.
Mama yangu ni mmoja katika wamama wa ajabu sana. Mimi nililelewa, baba yangu alimwacha mama nikiwa na mwaka mmoja na nusu, na Mungu alifanya vile ili pengine asiingilie kati wakati baba ananichinja. Nilichukuliwa kutoka mjini, baba kikaa kwa hapa Dar es Salaam, labda tuseme Masaki kule kwa wakubwa, lakini tulikuwa tuko Bukoba, tulikuwa tunakaa sehemu inaitwa Uzunguni, ndiko alikokaa baba. Mimi nikachukuliwa nikaenda yani baba kwa sababu alisema mimi sikusoma dini, lazima mmoja katika watoto wangu lazima asome dini. Ndicho ndio kuchinja alikonichinja. Akanichukua akanipeleka kijijini, hakuna umeme, hakuna nini. Katika maisha niliyoishi nayo kule, ikawa mimi ninachoona ni kibatari, ndicho macho yangu kimezoea kuona mwanga ule. Nilipoletwa kutoka mjini, nikija likizo mjini, chumba changu inabidi kizime taa, kwa sababu zikiwasha taa zinaniumiza, sijazizoea. Nimekaa kule kijijini, sijui kitu kinaitwa chai kwa muda wa mwaka mzima, sijawahi unakaa hujanywa chai. Niliporudi mjini, nilipopewa chai niliungua kuanzia ulimi hapa mpaka kwenye koo, kwa sababu kitu nisichokijua. Alinichukua, alipojua kwamba ninaweza kutoroka, alinivuta shavu kwanza hivi. Sasa najiuliza nimefanya nini? Analivuta, analivuta, anataka kushoto kulia, akasema wewe nimekuleta huku, ukitoroka huku, analivuta ile shavu na kukamata na kutia kwenye gari yangu na kupeleka katika msitu wa Biharamulo wenye simba wengi, utafunwe upotelee moja kwa moja. Alipoachia shavu akanipa kibao cha kulia na kushoto cha kele. Nikaamini kwamba baba yangu kweli anaweza kufanya hivyo. Mtu yoyote ukimuuliza, na hapa watu wa Bukoba wapo, ukiuliza kwamba mimi niliwahi kukaa kwa Sheikh Mustafa, atakuuliza umekaa siku ngapi, hakuulizi wiki ngapi, kwa sababu humudu kumaliza wiki. Lakini mimi nimekaa miaka mitatu. Chumba nimekwenda na Sheikh Walid Al-Hadi Omar, Sheikh wenu wa mkoa. Kwa hiyo kwenda kwenye harusi kwa kumetandikwa majani chini. Nikamwambia unaona haya majani ndio ilikuwa tandiko langu, ndio godoro langu, ndio shuka yangu. Majani yaliyokatwa halafu yakatandikwa ndio godoro langu na ndio shuka yangu. Sheikh Walid anauliza, si anawasha haya? Mimi nikashindwa kujibu kwa sababu mimi nilikuwa siwezi hata kusikia kuwasha kwake. Kitanda changu kilikuwa ni kichanja. Kichanja mnakijua? Yaani unachukua miti unachimba chini yenye panda huku juu, alafu unaweka fito, alafu unaweka hayo majani. Ndicho nilicholalia kwa muda wa miaka mitatu, hali ya kuwa baba yangu anakaa Uzunguni. Chumba nilichokuwa nakaa viroboto. Wengine hapo pengine wa mjini hawajui viroboto, lakini naamini kuna wengi ambao wameshawahi kuvionja. Hebu niambie, ukiona viroboto viwili mwilini mwako utalala? Viroboto viwili tu utalala usiku huo? Utatafuta kiko hapa kisharuka kisha kwenda kwingine, kiko hapa kimechama kisha kwenda kwingine, kinang'ata.
Kinaumiza. Chumba changu tangu nilipoanza kuzungumzia viroboto, viroboto ambao watakuwa wamekupanda katika mwili wako. Sasa wewe kujitupa katika mchanga wa bahari, mwili wako ukiwa una maji alafu ukanyanyuka, wahesabu mchanga utakuwa punje ngapi? Ndivyo viroboto ambao wangekosha wamekupanda mwilini mwako. Ukiingia chumbani kwangu, katika chumba nilichokuwa ninalala kwa muda wa dakika moja, una viroboto ambavyo huwezi kuwahesabu. Funza wa kwangu, chawa wa kwangu, mpaka na wajua chawa wengine. Watu wa siku hizi wakiambia chawa wanajua mpenzi wa kisiasa. Hapana, chawa ni wadudu fulani hivi, wakikaa kwenye nguo wanakuwa weupe, wakikaa kwenye nywele wanakuwa weusi. Wote wa kwangu. Funza wa kwangu, kunguni wa kwangu, na sikutoroka. Mungu mrehemu shekhe wangu Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, na inshallah baraka hizi ziende mashekhe wangu wote, Mufti wa Tanzania ambaye ni shekhe wangu Sheikh Ali Kayamba ambaye alikuwa ni mwalimu wangu wa kwanza wa alifu.
Amin.
Bismillah tasanna billah. Bismillah, si kuanzia sasa tumenusuriwa na kuwazidi maadui zetu kwa jina la Allah. Bismillah, masha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah, masha Allah hakuna aletaye kheri ila Allah. Bismillah, masha Allah la yasuqu illa Allah. Bismillah, hakuna anaendosha baya ila Allah. Mola wangu naomba kila mwenye baya lililomganda liondoke, ya Rabbi, yaondoe yote. Bismillah, masha Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Nasema inshallah neema zote zatoka kwa Allah. Mungu nakuomba neema ulizotupa zidumishe, zihuishe, zitie ujana, ziwe kama ndio mpya kabisa. Bismillah, masha Allah la haula wala quwata illa billah. Bismillah, inshallah kuna uwezo la nguvu ila kutoka kwa Allah. Tupe uwezo na nguvu wa kutekeleza malengo yetu ya akramal akramin. Bismillah bara sirullah. Bismillah medhiri siri ya Allah. Bismillah jaa nasrullah. Bismillah kuja nusra ya Allah. Bismillah jaa amrullah. Bismillah ameshuka amri ya Allah. Bismillah barazat gharatullah. Bismillah vikosi vya uvamizi vya Mungu vijitokeze kuwavamia maadui na ikiwezekana situvione. Bismillah tamat kalimatullah. Bismillah imetimia maneno ya Allah. Bismillah rakibat khuyulullah. Bismillah jeshi la farasi la Mungu limepanda farasi wake, lizunguke waliko wenetu, lizunguke katika majumba yetu, lizunguke katika kazi zetu, zizunguke ziwe wawe na sisi au farasi wa Mungu popote twendako. Bismillah intashara junudullah. Bismillah kwa dua hii wameenea majeshi ya Mungu katika makazi yetu, katika kazi zetu na kila sehemu. Bismillah jaa rijalullah. Bismillah ameshuka nyamaume wa Allah. Bismillah lamat ayatullah. Bismillah zimeng'ara aya za Allah. Bismillah nahnu fi amanillah. Bismillah sisi katika amani ya Allah. Bismillah alaina sitrullah. Bismillah sisi katika stara ya Allah. Bismillah haulana hisnullah. Bismillah tumezungukwa na ngome ya Allah.
Amin.
Bismillah fawqana hisnullah.
Amin.
Bismillah juu yetu tuna ulinzi wa Allah.
Amin. Amin.
Bismillah yahrusuna hizbullah.
Amin.
Bismillah kuanzia sasa twalindwa na vikosi vya Allah. Bismillah dakhalna fi saati la ilaha illa Allah.
Amin.
Bismillah tungaingia katika uwanja wa la ilaha illa Allah.
Amin.
Bismillah kharajna ila sala ya amani Muhammadu Rasulullah.
Amin. Amin.
Bismillah tumeingia katika jangwa la amani Muhammad mtume wa Mungu.
Amin.
Bismillah kullu min indillah.
Amin.
Bismillah tutoka kwa Allah.
Amin.
Bismillah nahnu ghalibuna biidhnillah.
Amin.
Bismillah sisi ndio sisi washindi kwa idhini ya Allah.
Kwa idhini ya Allah. Amin.
Bismillah yadullah.
Amin.
Bismillah nguvu za Allah ziko na sisi.
Amin.
Bismillah wakafa billah.
Amin.
Bismillah tosha Allah.
Amin.
Bismillah, bismillah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Amin. Amin.